Ndiyo kazi rahisi kuliko zote duniani. Hata kama una sababu unajisemea tu. Kama ilivyo kulalamika. Unalalamika alafu unafikiri utashiba kwa kulalamika. Lakini wakulalamika nao lazima wawepo, nao ni Watanzania wenzetu. Wasipolalamika hatutajua wanachofikiri. Acha walalamike. Wako rafiki zetu nao wanataka nchi, wanataka tuwaachie. Juzi walituambia kwa Kiingereza, wao wanajua sana Kiingereza, nadhani hawajui vizuri Kiswahili. Wanasema no reform no election. Hiyo sasa walikuwa rafiki zetu hapa. Lakini jana nadhani Tundu Lissu ameona ukweli. Jana amesema hawawezi kugomea uchaguzi. Namkaribisha sana kwenye uwanja wa mapambano. Maana hilo ndio jambo la msingi kwamba tutagombea, atagombea naye ataweka wagombea. Ila tunachomwambia ni kwamba tumejipanga kushinda kwa kishindo. Tutashindana naye kwa udiwani, shindana naye kwa ubunge, lakini kwa urais Ikulu wataiona kwa runinga. Maana utaenda kupiga kura kwa chama kingine ili upate nini? Maana hupigi kura tu kwa furaha, unapiga kura kwa jambo linalokuhusu. Unapiga kura tu. Kwanza unajua wakati wa Magufuli walikimbia jamaa wale. Hasa Tundu Lissu akakimbilia Ubelgiji, Lema naye akakimbilia Canada. Na Wenje naye si alikuwa anakimbia nini? Maana mtu wa kutafuta Wenje naye nani? Ilikuwa namna nzuri ya kwenda Ulaya tu, hakuna kitu.